Mtazamaji unayetazama, hii ni Disemba mwaka wa 2024, inatukumbusha Disemba mwaka wa 2023 katika wilaya ya Hanang', mkoa huu wa Manyara, lilitokea tukio kubwa ambalo lilipelekea watu kupoteza maisha na wengine kukosa makazi. Ni tukio la maporomoko ya maji, tope, mawe pamoja na magogo kutoka pale mlima Hanang'. Lakini tukio kama hilo nalofanana limetokea katika wilaya ya Babati katika kijiji cha Mayoka hapa barabara kuu ama lango kuu la kuingilia hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara. Tukio hili limepelekea watu kukosa makazi, baadhi yao wachache kujeruhiwa, lakini miundombinu ya barabara kuharibiwa, lakini watu kukosa maji, huduma mbalimbali kama maji hakuna katika maeneo haya. Barabara hii kwa sasa hivi kama tunavyofahamu ndio inapitisha watalii. Kwa hiyo kwa sasa hivi shughuli za utalii kwa barabara hii zimekwama na ndo lango kuu la kuingilia hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara. Watalii mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali duniani, kutoka mikoa mbalimbali wanafika kwa ajili ya kutazama vivutio vilivyopo mu hifadhini, lakini jambo limekuwa gumu. Wananchi wa eneo hili wanasemaje? Twende tukawasikilize.
Naitwa Theodore Sanga. Kwanza sisi tulikuwa ndani ya nyumba asubuhi, sikia kama ngurumo wa gari. Kumbe juu ndio kumeanzia kule juu. Ina ngurumo iko kuku. Kama gari gani, gari kubwa namna hii asubuhi na mvua kama hii. Kumbe huko juu kumeharibika.
Inakuja na miti na magogo.
Haya miti, magogo na mawe. Mawe makubwa, matope inaambatana.
Tuambie ilivyokuwa baba.
Eh?
Tuambie ilikuwaje?
Alikuwa mvua kama mvua ilipiga usiku kucha haijapumzika. Sasa kunapokucha, kulipokuwa kunakucha, tukasikia kitu kama ngurumo, kama gari inapita, gari yenye nguvu. Sema grrrr. Sema gari ni gari gani sasa hivi inapita? Sasa naangalia kwa madirisha, tuko ndani kwa sababu ya mvua bado inapiga. Si unanisikia? Sasa tunaona gari haipiti. Baada ya muda tukaona kama ndama analetwa, ndama wa ng'ombe na kama na mafuriko. Kama inarika kuja kule kuja kwetu kwa John Omba. Sasa tukasema mbona ni mafuriko? Tukaanza kukimbia. Kwa hiyo kwa mtindo huo tukatawanyika kila mmoja kwa upande wake. Madhara niliyopata kwa sana sana kwa upande wangu madhara itakuwa hamna kwa sababu sisi tulipona, ila mazao tuliyopanda ilifunikwa. Mazao ya shambani ilifunikwa ambayo ilishaota. Ya kulu hamna, ni ya labda mpaka sasa hivi serikali ndiyo ambayo inatusaidia. Tunaomba msaada kama una mpango wote wa kutusaidia. Sana sana msaada wa kama vile chakula na vitu vidogo vidogo vya kunisaidia kwa masafa kama hizi.
Nicolaus Sebastian. Bwana, asubuhi mama saa 12:30 tuliona ni mporomoko wa mawe yanakuja na magogo yanaletwa na mafuriko ambayo yanakuja ni uji wa udongo. Asubuhi haijawahi kutokea wala sijawahi kuona. Ndio mara yangu ya kwanza kuona. Basi tukakimbia hapo kwenye nyumba hapo, ndio tukaanza kuokoa watu hapo, tukaanza kutawanyika, maana watu pale hapa maeneo pale hapafai, si mwagika udongo mpaka huku chini huku mlimani huku mlima wa Mara Mayoka Magara huko Mayoka hapana, ila tu ime nani ng'ombe wawili, mmoja amekufa.
Inasikika ngurumo kama gari inakuja, lakini wanaangalia kule juu ikawa ni maji inakuja. Sasa wakaamsha watoto, amkeni, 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 ikawa ni maji inakuja, ndio wakatoroka, ndio maji yakaingia ndani. Naona bwana. Kwa hiyo watu ndio wote tukaenda pale.
Mi kwa majina naitwa William Dafi Karera.
Jana asubuhi kilitokea mvua. Kwanza mvua ilinyesha usiku kucha toka saa 1 hadi saa 12. Lakini baada ya hapo asubuhi na mapema niliona ng'ombe akiswagwa na tope, tope yenye unene usiopungua mita, ikawa inaviringisha ng'ombe. Basi toka hapo tulianza kuchukua tahadhari ya kukimbia. Lakini baada ya hapo nimepoteza kwa ujumla makazi, lakini pia kuku wamepotea, nguo pia zimeenda, lakini chakula bahati nzuri ilikuwa imekaa kwenye kitanda kirefu kidogo, walau nimeokoa kidogo. Kwa ujumla ni hasara ambayo ni kubwa kwa hivi sasa.
Kwa sasa hivi umebakiwa na nini?
Mimi nilichobakiwa hapa ni nguo na ndio na chakula.
Ulizovaa hizo,
Chakula walao nimenani, lakini makazi sina kwa ujumla. Tuseme makazi hakuna.
nyumba yote imeanguka.
Nyumba haijaanguka ila imejaa tope. Hata sasa bado inasimama, nyumba imejaa tope. Vitu nilivyoviokoa ni kuku wawili wale pale wanaoonekana, basi wengine wameswagwa. Kwa haraka haraka kwa ujumla tunahitaji tuwaishiwe chakula, lakini pia makazi. Ilikuwa kama uwezekano upo tuwaishiwe makazi kwa ujumla, kwa sababu maisha ya kukaa huku sio maisha mazuri. Hapa panaitwa Godown ya Chama cha Mapinduzi. Chama tunakishukuru sana tena sana sana, ingawaje si chama peke yake, wadau wote ambao serikalini wamekuwa wasikilizaji wa matatizo hayo kwa ujumla. Jana walifika na mkuu wa wilaya pia mapema sana, diwani alifika, lakini jioni mkuu wa wilaya pia amekuja kutuona. Kwa hiyo kwa wadau wote, sekta zote, hakuna aliyerudi nyuma kututazama kwa jicho.
Mimi kwa majina naitwa Betuel Demai Bayo. Baba, tumelala usiku kucha, ila kwenye kuamka, kwenye saa ya kuamka asubuhi tumesikia mgurumo kama mgurumo hivi popo, tukasema hii gari bwana haipiti, haipiti, lori hamna. Kitambo kidogo ni maji nakuja na ng'ombe za watu kwa jirani pale, kaja tukaokoa, tukashindwa, tukaanza kukimbia na sisi sasa ili tujiokoe. Baada ya hapo ilipokatika kidogo ikarudi tena hivyo hivyo. Baada ya hapo ndio vijana wakatusaidia kuokota vyombo pale majirani na nini. Kwa hiyo tunawashukuru pia na waliotushirikiana nao pamoja nanyi mliokuja kwa ajili ya kutuona.